Karibu kwenye mjengo wa Kaka Benja TV. Leo hapa tuko na Benasta Wimbi ambaye ni mtangazaji wenu sasa hivi, na kwenye mjengo tuko na kocha Neymar kwa sasa hivi ambaye atakuja kuongelea kuhusiana na familia yake na maisha yalivyo. Karibu kocha Neymar, habari ya leo?
Habari ni nzuri, nashukuru sana kupata hii nafasi ya kupiga mastori machache. Hongera sana vijana, niko salama pia.
Asante sana, tumefurahi sana kwa kuitika wito wetu kuja kwenye Kaka TV Online, na tunataka utuambie jinsi gani mambo yanaenda hapo nyumbani, mambo yakoje?
I pulled up some videos for you.
Kwa nyumbani tunamshukuru Mungu kwa sababu kila jambo Mwenyezi Mungu ndo anawezesha, usalama, watu, afya, vitu kama hivyo yani. Tunashukuru kwa kifupi, na mambo yako poa.
Asante sana kwa hilo kocha Neymar, na tunaomba ujulishe watu kwa sababu watu wengi watakufahamu kama kocha Neymar, lakini hawajui unaishi wapi au unatokea wapi.
Ndio.
Tungeomba uambie watu kwamba unaishi wapi na unatokea wapi na maisha yalikuwa maisha yakoje huko ulipo.
Sawa, kwa majina kamilifu naitwa Didas Hassan ama Duni.
Aha,
Kwa jina maarufu Kocha Neymar.
yeah,
Ya kwa sasa hivi nipo New York, Buffalo, USA.
asante.
Ila kwa awali tuliwahi kuishi Kempo Nyarugusu, hapo ndio tumetokea.
Oh, asante sana, asante sana kwa hilo. Nafikiri watu wamekusikia na wamejua kwamba wewe unaitwa, wamesikia majina yako na ulikuwa unaishi kempu. Unaweza ukatuambia nini kuhusiana na maisha ya kempu kabla hujaja hapa au hujaja hapo Buffalo?
Sawa, kwa mtazamo wangu maisha ya Kempo, kila mtu ana mtazamo wako, sawa. Ni ukilinganisha maisha ya Kempo na ya huku yako tofauti sana. Kwa kifupi, kwa neno fupi tunaweza sema kule Kempo tulikuwa tunahangaika sana. Japo kuwa Kempo na huku kuna uafadhali, ila Kempo maisha ni magumu sana sana sana.
Okay, asante sana, asante sana kwa hilo kocha Neymar. Na umesema kwamba maisha ya kempu yalikuwa ni magumu sana, na kwa hiyo unamaanisha kwamba utofauti wa maisha hapo na kempu ni kwamba kempu yalikuwa ni magumu sana, vipi huku yameshakuwa rahisi au vipi?
Inawezekana yakawa rahisi kutokana na mazingira, sawa. Kwa kulinganisha hapa naonesha mtazamo kwa kulinganisha. Kwa kulinganisha maisha ya Kempo na maisha ya huku, maisha ya Kempo ni magumu sana, ya huku ni rahisi. Kwa sababu gani? Kama una uhakika wa kupata msosi anytime, kama una uhakika muda fulani ukifika nitaenda kazini, basi yana urahisi wake kuliko yale ya Kempo. Hauna hata matumaini, lini nitaanza kazi, lini nitapata kazi, ama muda gani nitapata msosi, vitu kama hivyo. Yeah.
Okay, sana, asante sana kocha Neymar, tumesikia hapo, ila ningeomba niulize swali moja, kwa sababu kuna watu wengi wanalaumu kwamba maisha huku, maisha huko kwenu Marekani ni magumu sana, maisha sijui yakoje, maisha ya Ulaya, tuseme maisha ya nchi ambazo zimeendelea ni magumu sana, na wewe umetuambia kwamba maisha hayo ndio rahisi sana kuliko chochote kile. Kwa hiyo unaweza ukawaambia watu yani kitu gani kabisa wanaosema kwamba maisha ni magumu?
Ya kwa uelewa wangu, ugumu unategemeana na wewe binafsi, sawa? Na tunaangalia asilimia, sawa? Asilimia nyingi Kempo maisha ni magumu kwa watu wengi. Wachache ndo wana urahisi kwa sababu wana kipato, wana matumaini ya msosi, vitu kama hivyo. Lakini kwa huku kidogo ni rahisi kwa sababu asilimia nyingi ina matumaini, muda wote nikihitaji kula nitakula, muda wowote nitaenda kazini, kwa maana kwamba kazi atakuwa na miliki nini kipato, sawa. Na ugumu ambao uko huku ni ule kwa maisha yetu sisi wa sasa wakimbizi ama wa jamii ya Kibembe, sawa, jamii ya Kibembe, ugumu upo kwa sababu ni baadhi ya watu tulizaliwa Kempo, tukaishi yale yale mazingira ya Kempo, tukapata nafasi ya kuja huku. Kwanza mazingira ya huku hatuyazoei. Huo utaratibu wa kwenda kazini mara kwa mara sio utaratibu wetu, sio maisha yetu. Kwa hiyo hilo tunauona kama ni ugumu, lakini hakuna ugumu wowote.
Ni maisha ambayo tumeyazoea kule ya tuseme maisha mabovu, alafu tumekuja maisha mengine ya utafutaji. Sasa hapo ndo tunayaona eti ni magumu, ni magumu, lakini hakuna ugumu, wasikudanganye bro.
Asante sana kocha Neymar, tumekusikia na watu najua mmemsikia kocha Neymar amesema kwamba maisha huku sio magumu, useme tu sisi wenyewe tunashindwa kuji
Kujipanga, yani kujipanga, ugumu unategemeana na we binafsi. Yanaweza akawa magumu, sikatae, kutokana na jinsi umejijengea, yani lifestyle yako, yani vitu kama hivyo.
Ndio. Kweli. Yeah.
Yeah. Ishi yale yale mazingira ya kempo, tukapata nafasi ya kuja huku.
Asante sana. Ndio. Ndio.
Kwanza mazingira ya huku hatuyazoei. Huo utaratibu wa kwenda kazini mara kwa mara sio utaratibu wetu, sio maisha yetu.
Kweli.
Kwa hiyo hilo tunauona kama ni ugumu, lakini hakuna ugumu wowote. Ni maisha ambayo tumeyazoea kule ya tuseme maisha mabovu, alafu tumekuja maisha mengine ya utafutaji. Sasa hapo ndo tunayaona eti ni magumu, ni magumu, lakini hakuna ugumu, wasikudanganye bro.
Asante sana kocha Neymar, tumekusikia na watu najua mmemsikia kocha Neymar amesema kwamba maisha huku sio magumu, useme tu sisi wenyewe tunashindwa kuji
Kujipanga, yani kujipanga, ugumu unategemeana na we binafsi. Yanaweza akawa magumu, sikatae, kutokana na jinsi umejijengea, yani lifestyle yako, yani vitu kama hivyo.
Ndio. Kweli. Yeah.
Yeah.
Asante sana. Tumesikia hilo na tungeomba najua tumekuja hapa kikubwa sana ni kuhusiana na family yako, na tunaomba tuambie ulikuja umeoa toka kempu au umekuja kuoa hapa?
Ya kwenye swala la kuoa nimebahatika kuoa huku, sikuoea kempo, hapana.
Asante sana, asante sana.
Yeah.
Asante sana. Tungeomba tuambie unaweza ukashauria nini kitu gani vijana ambao wanakuja kutoka kempu na kuja huku, ni kama wewe umekuja zako hapo umefika na unaoa umekuwa na maisha mazuri. Unaweza ukashauria vijana kitu gani wale ambao wanakuja hapo wanaenda kwenye vitu ambavyo havieleweki, wanafanya vitu ambavyo havina maana kabisa, wanachanganyika, yani wanachanganyikiwa.
Ya kwenye maisha sawa, kama nafikiria niliongea tena hapo nyuma. Kwenye maisha, maisha kuwa rahisi ama maisha kuwa mazuri ama mabovu ni lifestyle yako.
Ndio.
Je, unaishije kwenye hayo maisha ambayo yapo kwa mbele yako, sawa?
Ndio.
Na kwa vijana kuwa kwenye mambo yasiyoeleweka, vijana nafikia wanashauriwa sana.
Ndio.
Hata ushauri unaanza nyumbani kwenye wazazi, sawa?
Ndio.
Ushauri wanapewa ushauri, lakini siku zote unaambiwa ujana maji ya moto, sawa?
Ndio.
Kijana hata umwambie kiasi gani, akili yake na fikra zake akijitengeneza ama akijiwekea, mimi nitaishi maisha haya, bro, utapiga ngoma utachoka. Lakini kwa baadaye sasa, kwa maisha ya baadaye ndo kidogo waga wanajifunza sasa. Kumbe kipindi kile ningeishi kwa maisha haya, ningekuwa nimetengeneza maisha yangu kwa namna moja ama nyingine. Sasa kwa nini nimeharibu maisha yangu?
Kweli.
Ndio ile unaambiwa draw uzeeni, oh sorry, draw ujanani, penalty zinapigwa uzeeni mpaka mshindi aonekane, sawa?
Kweli. Kweli.
Kwa sababu gani? Vijana kama ushauri wanashauriwa sana. Kwanza ushauri unaanza nyumbani, ushauri upo kwenye maeneo mbalimbali, kanisani, watu wanafunzwa, vijana mwache kujichanganya, vitu kama hivyo.
Ndio. Kweli.
Lakini hata mimi nikishauri haitotosha, sawa? Kwa sababu na mimi ni kijana nini, vitu kama hivyo.
Ndio.
So ni swala tu la binafsi mtu kujifeel, nitaishi maisha haya, nitaishi maisha haya kwa kutengeneza baadaye yangu.
Hata waambie nini hawatasikia.
Umeshanipata? Yaani vijana, ushauri wa kutosha unaanza na we binafsi. Naishije? Napenda kuwa nani? Napenda kuishi maisha gani? Na hapo kwa baadaye natengeneza vi yangu niwe mtu gani, sawa?
Ndio.
Kwa sababu kama ushauri upo mahali popote pale, kila mtu anashauriwa na ushauri waishapewa sana, lakini ni we mwenyewe anza kujishauri kwanza, ninachokifanya ni kizuri ama ni kibaya?
Sijui haya matendo yangu yananitengeneza mimi kuwa mtu wa baadaye mwenye hekima ama yananiharibia. So vitu kama hivyo.
Asante sana Kocha Neymar, asante sana kwa mchango wako, na tumeona kwamba vijana watanufaika sana na mashauri yako, na tungeomba kitu kimoja cha mwisho tuambie watu watajiuliza kwamba unajishughulisha na kitu gani hapo Buffalo na unafanya vitu gani, ili wapate kujua, na wenyewe wakija labda wanaweza wakajishughulisha na vitu tofauti tofauti, ili wapate kujua kitu gani cha kuanza na kipi cha kufanya baadaye.
Wow, asante sana kwa swali nzuri. Sina kitu kikubwa sana lakini bado tunajinoa noa, sawa? Ya tupo hapa tunapambana na kazi, japokuwa pesa inapatikana, tayari tuna mafamilia, lakini tunajishughulisha kwa biashara ndogo ndogo, sawa? Biashara ndogo ndogo kwamba sasa hivi naweza nikaposti mzigo Afrika, nanunua mafuta ya wanawake na kuja uza vitu kama hivyo.
Ndio.
Yani hivyo ni biashara ndogo ndogo.
Asante.
Sijakuwa na umiliki wa vitu vikubwa, lakini kwa baadaye panapo majaliwa tutamiliki zaidi ya hivyo. Yeah.
Asante sana, asante sana. Kwa hiyo watu wamesikia kwamba Kocha Neymar ni mfanyabiashara, anafanya biashara vidogo vidogo, anauza mafuta, nguo, nini. Kwa hiyo mkipenda mnaenda kununua vitu kwa Kocha Neymar hapo. Nafikiri mfollow kwenye Instagram popote yake. Na tungeomba waambie watu nini, yani waambie watu kitu kimoja kuhusiana na Kaka Benja TV, KB TV online. Unawaambia watu waionaje KB TV, waifuatiliaje?
Ya kuhusiana, kwanza nitoe shukrani kwa kunipa nafasi ambayo tumediscuss mawili matatu kidogo yatasaidia watu wengine, sawa?
Utasema nini? Asante sana. Ndio.
Japokuwa sio vya muhimu sana, lakini kwa machache haya, kwa wale wanao hekima na wanao nia watajifunza zaidi, sawa? Na kuhusiana na TV Kaka Benja TV ama KB au inaitwaje?
Yeah, Kaka Benja TV. Kwa hiyo tunaanza na K
Wow, Kaka Benja TV, vijana tusapotiane, sawa? Vijana tusapotiane, na vijana tunatakiwa tuwe wabunifu, sawa? Na vijana tunatakiwa tuwe na nia, na kama kuna mtu ambaye ashaonesha mwangaza wa kufungua kitu kama hivyo Kaka Benja TV, tumsapoti. Akikuomba interview, jaribu kuchukua hata dakika 2 dakika 5 ili upush TV iendelee kufuatiliwa, TV ifanye vizuri. Na nitaomba kwa ndugu zetu sasa Wabembe, vijana wenzetu, tusichoke ama tusiache kusapoti vyetu, sawa?
Kweli. Kweli.
Na ukubwa wa kitu unaanza taratibu, sawa?
Kweli. Kweli.
Ukubwa wa kitu unaanza taratibu.